Kama nilivyowahi kueleza mara nyingi huko nyuma, leo pia napenda kurejea nia na azma yangu ya kuendeleza utamaduni wa kusimamia majadiliano ya kiungwana baina ya vyama vya siasa kwa lengo la kuimarisha misingi ya kidemokrasia, umoja na maridhiano ya kitaifa katika nchi yetu, na kuondoa mawazo potofu kuwa demokrasia ni tume ya uchaguzi na uchaguzi tu. Demokrasia ni zaidi ya hapo. Demokrasia ni utamaduni, si wa taasisi wala si wa taratibu za uchaguzi peke yake. Lakini demokrasia ni jinsi ya kuendesha mambo yetu nchini kwetu kwa mazingira yetu na jinsi ya rasilimali tulizo nazo. Hiyo ndio demokrasia, kushirikishana Watanzania wote na kuendeleza mambo yetu katika misingi hiyo. Kwa sababu hiyo, serikali na vyama vya siasa wote kwa pamoja wanao wajibu wa kukuza utamaduni wa kuheshimiana, kuvumiliana na kushirikiana, kuendeleza mambo yenye maslahi kwa wananchi na taifa letu. Utamaduni huo unapaswa kupenyezwa kwenye nyanja zote za maisha ya mahusiano baina ya raia na baina ya jamii mbalimbali ndani ya nchi yetu. Vile vile ni muhimu pia kwa vyama vya upinzani hapa nchini kuelewa kuwa utaratibu huo wa majadiliano tunaouanzisha hautuvui sisi CCM dhamana yetu tuliopewa na wananchi ya kuwa chama tawala. Utamaduni huu unatufanya sisi CCM ambao ni chama tawala kuvuta wenzetu, tukae, tujadiliane, tukubaliane jinsi ya kuendesha siasa zetu kwa utulivu na kwa ustaarabu, jinsi ya kuendesha mambo yetu, lakini bado tunabaki kuwa chama tawala na tuna dhamana tuliopewa na wananchi, dhamana ambayo tutaienzi na kuilinda. Hivyo ninawaomba viongozi wa vyama hivyo nao waelewe hivyo, wasahau kuwa sisi ndio wenye dhamana ya kuongoza nchi, na dhamana hiyo hatukujipa bali tulipewa na wananchi. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, jukumu la nne linalotokana na maazimio ya mkutano mkuu au mkutano mkuu wa 10 wa CCM Taifa ni maazimio yaliyowasilishwa na kamati ya maazimio ambayo wameleta hapa.